Bila shaka karibu katika sehemu nyingine ya mazungumzo haya ambayo tunazidi kutathmini ile kamati ya maridhiano na masuala mengine ya kisiasa. Tunazungumza yale ambayo yanapendekezwa. Je, yana mantiki yoyote ama yatakuwa na tija katika taifa hili la Kenya? Hususan ni masuala ambayo yanafungamana na siasa, na wengi wanasema kwamba tungeacha siasa tuangazie uchumi kwanza, kwa sababu Mkenya wa kawaida ndiye anayeumia. Lakini hatuwezi kuyafumbia macho ambayo yanayoendelea katika taifa hili kwa sasa hivi. Tukisema tunasema tuangazie hili tuache hili, alafu baadaye itakuwa ni kwamba tulinyamazia na wakapitisha, sisi hatukujua. Kwa hivyo ndio maana tunachukua nafasi yetu kuyazungumza masuala haya ya kitaifa yanayoendelea kwa sababu yako wewe mtazamaji. Karibu sana Daktari Moses Mwangi katika studio zetu. Moja kwa moja nataka tu nikujumuishe kwenye swali la awali kabla ufike. Tumezungumzia swala linalofungamana na kuongezwa kwa hatamu ya uongozi kutoka miaka 10 hadi 14 ambayo itakuwa ni kuongeza wakati ambapo rais ataongoza katika taifa hili. Katika baadhi ya majarida ambayo yameandikwa, iwapo itapitishwa, huenda rais wa sasa akakaa hata miaka 19 iwapo atabahatika kushinda vipindi vyote hivyo. Kwako wewe, unadhani kuongezwa kwa muhula wa urais ama kuongezwa kwa hatamu ya rais ina manufaa yoyote?
Asanti sana kwa kunikaribisha mahali hapa. Nasalimu kila mmoja ambaye unayetusikiliza. Niseme ya kwamba kulingana na katiba ambayo tuko naye, ambayo Wakenya wengi walichangia kwa muda mrefu, ni vizuri tuelewe ya kwamba kabla tupate katiba hii tulianza mwaka wa 1990 kuzungumzia na Wakenya tukakubali muhula wa miaka 5. Na tukiangalia nchi zingine katika ulimwengu, nafikiri ni nchi moja tu, Ufaransa, ambaye iko na miaka 7. Nchi nyingi ni miaka 4, miaka 5. Hawa ambao wanapendekeza wanayo haki ya kupendekeza, lakini sisi tukiwa Wakenya ndio tuna uamuzi. Sioni haja ya mjadala kama huo, lakini kwanza imetoka kwa kiongozi ambaye ako katika kitchen cabinet, kitchen ya rais. Na ni vizuri ya kwamba chama cha UDA kimejitokeza kusema hawako hapo, lakini hiyo ni mchezo. Ukiona mambo ikienda namna hiyo, kuna wengine katika hiyo kitchen wanaleta mswada ya kwamba muhula uongezewe.
Hawa ni wapishi wako jiko moja.
Wako jiko moja, hiyo ni mambo wamesema, wacha wewe sema hivi na sisi tuseme hivi. Ni mchezo. Unajua siasa ni mchezo. Kwa hivyo, lakini inachangia kufanya Wakenya tuweze kuzungumza, na ni vizuri tuzungumze, kwa sababu hiyo bipartisan talk, hata tukifanya kazi ya kitaifa na uongozi uendelee kufanya, ni lazima tutatue mambo ya siasa, kwa sababu siasa katika nchi yetu ukiangalia sana kila mahali, ukiingia kwa kila mahali, kama ni baa au ni wapi, Wakenya wanataka kuzungumzia siasa. Na nafikiri ni vizuri lakini mambo hiyo pendekezo ya muhula nafikiri hiyo haitaenda mbali, kwa sababu haitasaidia nchi.
Political Parties Liaison Committee imefika mbele ya kamati hiyo ya Ichung'wah na Kalonzo Musyoka na wamependekeza kwamba turudi kutathmini uchaguzi wa mwaka 2022, tufanye review. Ipo haja ya kurudi nyuma ama tuangazie kwenda mbele, daktari?
Iko haja, iko haja, ni lazima.
Kwa nini?
Na hii sio nafasi ya kwanza kufanya hivyo. Wakati tunafanya uchaguzi katika ratiba ya IEBC, inahitaji baada ya uchaguzi kurudi kuangalia nini iliendelea, iliendaje hapa, iliendaje hapa, tunaweza kuimprove namna gani. Kwa hivyo Wakenya wasifikirie hii mambo ya kusema ilikuwa ni kufungua sava, hiyo ni terminology tu. Ni lazima tuweze kuangalia nini iliendelea, sio tuende tukahesabu kura tena, hapana. Ni kuangalia ile taratibu ilikuwepo, kama ni ya kuchukua kura vile imechukuliwa, vile iliweza kuwekwa kwa sava, Hiyo iliendelea namna gani? Kunayo mahali tunaweza kurekebisha ili uchaguzi huo mwingine, kama kuna kosa fulani tuliona, inaitwa lessons learned. Ni lazima tujifunze. Usipofanya hivyo, na tunafanya hivyo hata katika kazi za kampuni, hata kampuni kama hii na wengine, ukiwa na strategy, ukiwa na plan, unaweka plan, unafanya, unaangalia, unarekebisha, unaendelea.
Lakini daktari, mwaka mmoja baadaye
Mwaka mmoja baadaye, kwa sababu IEBC ilisambaratika, hakuna commissioner hata mmoja kwa IEBC. Wangekuwa wamefanya hii kama IEBC ingekuwa na commissioner, wangekuwa wakati huu wameshafanya, wanatoa ripoti ili waweze kurekebisha. Lakini kwa sababu mwisho wa uchaguzi wa 2022 IEBC ilisambaratika, hakuna commissioner hata mmoja, na huwezi kuendelea mbele bila kuangalia nyuma ili ujue ni nini unahitaji kurekebisha. Kwa hivyo hiyo ni muhimu. Nafikiri IEBC wako officials wale wako management wako katika, they are spot on, na ni lazima tusipofanya hivyo makosa ya 2022 inaweza kurudiwa. Ukumbuke wakati wa 2007 tulileta watu kutoka nje, Kriegler na wengine ambao walitusaidia kuangalia ni nini ilitendeka, na yeye mwenyewe Kriegler Commission akasema vile kuliendelea hatuwezi kujua ni nani alishida, lakini akapendekeza ya kwamba ili uchaguzi uende vizuri, IEBC iwe imekamilisha mambo yote ya kuweka orodha ya wapiga kura, ya kuweka taratibu zote miaka miwili kabla ya uchaguzi. Na hiyo pendekezo katika uchaguzi wa 2022 haikufanyika. Kwa hivyo ni vyema bipartisan talks zile zinaendelea, hiyo pendekezo ni lazima.
sio lazima, lakini nataka kuangalia kwako wewe kama mwanaharakati wa kijamii. Kuna hilo pendekezo la kurudi kutathmini uchaguzi wa mwaka 2022. Ripoti ilishatolewa ya post election evaluation report, iliweza kutolewa Agosti 9. Kwa hivyo wewe unaangaliaje? Ipo haja ya kurudi tuweze kutathmini uchaguzi ulivyofanyika?
Mimi nikiongea nikiangalia misingi ya kijamii, unajua review process, bali tuseme postmortem ya hii maneno. Unajua kuna review ya kwenda kuongea tu, muongee lakini sio venye mtafanya, si ndio? So mimi ningeshawishi tujue ni nini hii wanaongelea, is it can be gazetted so that wale wakiongea huko pia tukuwe na kitu inaitwa public participation on the other side, ili tuunganishe IEBC na viongozi, IEBC na wapiga kura, unaelewa? Lakini si ati IEBC yakuwe tu ni rafiki wa kiongozi, lakini haelewani na raia pale chini, na raia ndio wanapiga kura. Juu ukiangalia ushawishi ambao uko, ule ushawishi uko sana ni jamii inataka marekebisho ili tukuwe na suluhu ya kuwa na uongozi bora, na tena tuangalie mambo ya furugu ikuwe imeangaliwa, na ili tuweze kukomesha hii maneno tungetaka tukuwe na public participation.
Ya nini haswa?
Hii review process ambayo inaenda kuongelewa, inaenda kuongelewa wapi na wanaongea nini?
Wewe ungependa kiangaliwe nini? Manake wewe ni mwananchi na wewe ni mwanaharakati wa kijamii.
Mimi kama mwananchi halisi, hasa tuangalie utendakazi yani
Wanani?
wale ambao wanateuliwa pale. Unajua IEBC imekuwa
Ndio.
na saa hii nijiulize ama mwenzangu ajiulize, saa hii wanapigana, kuna wenye wamegawanyika saa hii,
Hakuna IEBC.
hakuna IEBC. Kuna wale wanasimamia, so hakuna IEBC. So kitu ya kwanza ni kutengeneza IEBC.
So hiyo ni process kubwa sana ambayo itatuleta tena tuchukue miaka ingine karibu 3 tukitengeneza ili tena tukue na viongozi wengine ambao watakuja kutusimamia. Wewe huoni hii mambo yote ambayo tuko nayo, hii review process, mbona isiwekwe wazi? Tunahitaji viongozi ambao wako na subira hii na hii, because ukiangalia sana pale IEBC tuliona division. Hiyo ni moja, si ndio? Hiyo mgawanyiko ulikuwa umeletwa na nini? Tujiulize hapo, hiyo mgawanyiko ilionekana hapo, wengine wakaenda huko kusema huyu ndiye ameshinda, wengine wakaenda kusema huko ndio ameshinda. Hiyo ndio Kenya kweli tunahitaji? Si tunataka Kenya ambayo tuko na muongozo mmoja, na tunataka kubuni IEBC ambayo kila mtu anaipenda, IEBC ambayo ni ya mwananchi wa kawaida. Ati wewe ukiwa umefanya kazi kwa IEBC ukipita pale sokoni hukui na shida. Sasa unaona?
Naam, Dr. Mwangi, tukiangazia swala zima la kuifanyia tathmini uchaguzi wa mwaka 2022. Wakati wa kutolewa ripoti hiyo Januari 3 mwaka huu, tuliona kwamba kuna wale ambao wanapendekeza kwamba sheria za uchaguzi ziweze kuangaliwa zaidi pia. Je, unadhani kuna mapengo katika sheria za uchaguzi ambayo pia yanafanya uchaguzi wa taifa la Kenya unakumbwa na mtafaruku mwingi wakati wa uchaguzi?
Ndio, kunayo shida, kunayo mambo ambayo inaweza kurekebishwa kwa sababu kwanza kabisa kulingana na sheria iliyopo katika kiti cha urais, yule ambaye angetaka kwenda kotini, siku zile zimewekwa kwa sheria inaonekana ni kidogo sana, zingehitaji kuongezwa ili watu wawe na nafasi ya kuweza kutafuta ushahidi kama wanao, ili nchi baada ya uteuzi ya mahakama kila mtu atosheleshe. Vile tuliona kule Bomas, karibu nchi ifike hatari baya. Tunahitaji kuweka sheria ambayo itawezesha wakati wa kura kama hiyo, vile ni kina nani anahitaji kuwa pale, vile kunaweza kuwa na ulinzi wa kutosha ya kuhakikisha ya kwamba vile mambo tuliona Bomas hayajarudiwa, kwa sababu jambo moja tu ligeweka nchi katika hatari.
Hajirudi.
Kwa hivyo, na kwa sababu tunaendelea tukijifunza mambo vile tunaendelea, na kuna mambo ambayo tunaweza kuona hapa tunahitaji kurekebisha. Kwa hivyo ndio kunayo umuhimu wa kuangalia sheria.
Kwa tathmini yako, uchaguzi wa mwaka 2022 ulikuwa sawa, huru na haki?
Uchaguzi huo kwa maoni yangu, unajua mimi nilikuwa candidate.
Bila shaka.
Nilikuwa candidate na nimekuwa candidate mara tatu.
Naam.
Kama kuna uchaguzi ambao ulikuwa na tatizo ni huyu wa 2022 tukilinganisha na 2013 na 2017 tukilinganisha.
Kipi kina? Naam.
Kwa hivyo na
13-17 ni sawa kwa sababu ulikuwa upande wa Jubilee ama?
hapana, mimi sijakuwa kwa upande wa Jubilee au kwa upande mwingine. Hapana.
Naam.
Hata sasa ziko kwa huu au kwa hapa. Mwanzo kabisa kuna mahali nilikuwa mimi ninaona ni vizuri tukiangalia 2022 kuna mambo mengi ambayo ilienda mrama, mambo mengi na tunahitaji kuangalia ya kwamba 2027 tunarudi kwa njia ambayo tulikuwa. Demokrasia inaweza kukua step by step, lakini 2022 sana nafikiri tulienda chini kidemokrasia. Hata ukiangalia vile imefanyika baada ya uchaguzi, watu ambao walichaguliwa kwa mlengo huu hata bila kufikiria Wale waliwachagua wanaendelea na maisha. Sheria inasema ya kwamba ukifanya hivi itafanyika, hakuna kitu inafanyika. Kwa hivyo unaona demokrasia, space ya demokrasia, na mimi ni mfuasi halisi wa Ken Matiba na Charles Rubia ambao walitetea kurudi kwa multi-party democracy. Tunahitaji multi-party democracy ya kwamba tunahitaji kuwa na chama nyingi, sio kimoja, sio mbili, sio tatu, ili watu waweze kujipanga. Lakini sheria ile iko ni kana kwamba mtu anachaguliwa, anaweza kutoka kwa chama au kutoka kwa matarajio ya ile chama ilimchagua, na anaendelea tu kukula mshahara. Sasa mambo kama hayo inarudisha demokrasia yetu nyuma.
Benson, unadhani aliyozungumzwa na Daktari Moses ni ya kweli? Kwanza nataka tuanze kwenye viongozi. Tumeona baadhi ya viongozi wakikubali kutagusana kuingia katika serikali kutoka kwenye upinzani. Wanasema bado wako kwenye vyama, lakini wako tayari kufanya kazi na serikali. Nadhani ni sawa hivyo?
Mi naona hiyo italeta utafaruku mwingi. Kunafaa kubuniwa sheria mufti ya kulinda chama na pia kutoruhusu, kwa sababu wao wenye wanatoka huko wanataka kuingia hii side ni wenye walipeana ahadi za uongo na hawezi kutimiza. So ukiona mwanasiasa anaruka pale anaruka pale, yeye anahepa kwa sababu hataki kuulizwa maswali. So ningehitaji tukuwe na sheria ambazo zina protect rights za the same people wenye waliwachagua, the same people ambao wako kwa viti. Wanafaa hizi multipartyism, hii party kama uko UDA ama uko Azimio, kunafaa kuwa na zile sheria zimewekwa ili huu utafaruku usikue. Maana ikiwa hivyo then hakutakuwa na demokrasia, na demokrasia ndio inalinda kila mwananchi. So mi naona ni muhimu tukuwe na sheria ambazo ni thabiti kabisa.
Kwa hivyo wewe mapendekezo yako kwa hii kamati ya maridhiano ingekuwa yapi kuhusiana na swala hili la viongozi ambao ni virukaruka, yaani leo yako hapa akiingia anaruka?
Kunafaa kuwa na mwelekeo, maana hivi chama lazima zikuwe na mwelekeo, na mwelekeo wa chama ni kuleta uongozi bora, na ukileta watu ambao hawana uongozi bora, nchi itadidimia. Maana wakati unawekwa pale, unawekwa pale ili wewe ufanyie kazi jamii, si uende kuongea na viongozi wenzako, si uende kukutana na nani. Wewe kazi yako unafaa uongee na mwananchi ambaye amekusaidia kufika pale.
Lakini rais, nikiungana na rais labda ndo sababu rais ndo fedha zote ziko juu, si ndo fedha zitarudi katika eneo bunge lako lile?
Mambo ya fedha ni mambo ya majadiliano, wewe na rais. Rais anajua kila nchi venye inakaa. Wewe kama una mswada yote unapeleka bungeni ama una jambo lolote unazungumzia kuhusu wananchi wako, utazidi kuwa nyuma juu wenzako wanazungumzia. Unaelewa?
Naam.
So ni bora sana tukuwe na mambo kama hayo.
Naam.
Utafiti ufanywe. Unajua tena tukianza kusema tunataka tena kuweka jopo ingine ya kuangalia wale watu wanarukaruka chama, huyu sasa watu watakuwa.
Si jopo, ni baadhi ya mapendekezo yamepeanwa hii leo yajumuishwe.
Mimi kwangu mapendekezo ifanywe, lakini sheria iwekwe ya chama.
Naam. Kuna hilo swala umelizungumzia hapa kabla ya kumhusisha Benson. Vipi ambavyo tutaweza kuwawajibisha viongozi ambao wamechaguliwa kama hawa tuliowaona wamechaguliwa na ODM na sasa hivi wameanza kuungana na wanaonekana kama wanategemea sana serikali?
Kwanza ni vizuri tuelewe sisi tukiwa Wakenya, kwa sababu tunasahau haraka sana. Wakati tuliweka katiba hii tulio nayo, tulitaka kuondoa nguvu nyingi sana kutoka kwa rais, imperial presidency, ya kwamba ni lazima uwe rafiki ya rais ndio maendeleo yaonekane.
Ndio maendeleo yaje kwako.
Sisi tuliondoa hiyo na katiba iliondoa. Kwanza kabisa upande wa budget, sio rais anafanya budget, inafanyiwa na bunge, na pia kunayo ofisi ya budget na pesa inagawa Na treasury, na tunahitaji kuzungumzia kama hiyo treasury inahitaji kuwekwa ikue kitu independent.
Na sio
Kwa hivyo hii mambo ya kusema naenda kuona rais ili nipate development, sasa tunarudi ile miaka tulirudi, na hiyo ni kudrive kitu kinaitwa perception ya watu. Hasa kabisa kila Mkenya ana haki ya kupata maendeleo, hata ikiwa ya kwamba mahali ulipiga kura ya rais sio yule alichaguliwa. Rais akichaguliwa ni rais wa Jamhuri ya Kenya, ni rais wa kila Mkenya, na kila Mkenya mahali yako. Kwa hivyo hiyo maneno ya kusema ati MP anaenda kufanya kazi na rais, hiyo ni yeye anaenda ili tumbo yake ishibe. Kwa hivyo tunahitaji kurespect multi-party democracy. Ukiwa umechaguliwa na chama ya Jubilee, ukiwa umechaguliwa na chama cha ODM, kwa hiyo miaka 5 tafadhali fanyeni kazi na chama yenu, kwa sababu mliuza sera ya chama yenu na wananchi wakawapigia kura. Vile ni vizuri tujue ya kwamba kama rais amechaguliwa, amechaguliwa na aheshimiwe na kila Mkenya.
No.
Ukiwa MP wa opposition, ukiwa MP wa ruling party. Na mimi kule ninatoka tunasema ya kwamba ukiwa na nyumba pale nyumbani, bwana anasema hii na mama anasema ndio, baba anasema hii, mama anasema hiyo, nyumba haiendi mahali. Ni ile nyumba ambaye baba anasema na mama anasema, ebu bwana yangu nisikilize, niko na hii. Hiyo nyumba wakizungumza inaenda mbele. Kwa hivyo hata katika siasa, katika bunge, katika uongozi, ni lazima tuwe na chama ya serikali iliyo na nguvu, na pia tuwe na vyama au chama ya upinzani iliyo na nguvu. Hiyo ndio tutapata maendeleo ambayo inafaa. Lakini wote wakiingia kwa serikali, sasa president atafanya vile anataka.
Umezungumzia kauli nzuri sana kwamba boma likiwa na mzee na bibi si boma la yesa, ndio hivyo. Lakini jana tumemwona naibu rais Rigathi Gachagua akisema jamii ya Mlima Kenya haifai kuikosoa sana serikali ama kuirusia mawe serikali kwa sababu ni jamii ambayo ilimpigia pakubwa Rais William Ruto kura. Unadhani kauli hiyo imekaa sawa sawa kama mmoja wa wanajamii kutoka eneo la Mlima Kenya?
Unajua watu wa Mlima Kenya ni watu ambao sisi tunajua kufanya kazi ya kuendesha biashara zetu. Na sisi watu wa Mlima Kenya ni watu ambao tunawapa watu nafasi. Ukisikia naibu wa rais akisema hivyo ni kwa sababu amejua pale chini kuna maswali inaulizwa. Na hiyo maswali inaulizwa ni kwa sababu na ni lazima hiyo maswali isipoulizwa nchi haitaendelea. Kwa hivyo ni lazima rais akosolewe. Akifanya mzuri, makofi. Akienda mrama, lazima akosolewe. Na tuelewe ya kwamba katika historia ya nchi yetu, wakati tulifika mahali tukaona watu wamefinyiliwa chini, ni watu wa Mlima Kenya walijitokeza wakiongozwa na Matiba na Rupia, tukasema enough is enough. Na sisi watu wa Mlima Kenya sio watu wa kupelekwa tu kama vile unapeleka ng'ombe kwa mnada. Tutakubali kupelekwa, lakini tukiona tutaagamia lazima tuongee, hata igawa watu walipigia Mheshimiwa Rais kura. Hiyo si kusema ya kwamba watu wasiseme ni nini wanataka, kwa sababu walichagua serikali wakiwa wana matarajio. Hiyo matarajio isipofika, lazima watauliza swali.
Mnaambiwa muwe na subra.
Benson, kwa sababu wewe pia ni mmoja wa Mlima Kenya. Muwe na subra, hii serikali nyinyi muliichagua, kwa hivyo mtuelewe kama serikali kwamba ina matatizo kama kadha wa kadha. Unadhani ni wakati wa kukaza mshipi ama tukosoe pale ambako kunafaa kukosolewa kwanza?
Mambo ya Mount Kenya, unajua kuna kitu tunaita Mount Kenya Affairs. Ni mambo ambayo inamulikwa sana kila mahali. Pendekezo langu kwanza,
Bila shaka.
kuna wale ambao wako upande ule mwingine na kuna wale ambao wako kwa serikali. So wale wako kwa serikali ndio wanasikia mzuri, ndio wako na hizo mambo, na wale wenye waliacha ndio wanapiga kelele. Hiyo iko sangi.
Naam.
Na ili tuweze kuleta wale ambao wako hii upande mwingine na hii upande mwingine, maana tukisema ati mambo inaongelewa huko chini, hiyo mambo inaongelewa inahusu nini? Si lazima tujiulize hivyo? Si lazima tujue?
Wewe ni mwanajamii, tueleze, maanake yeye kama mwanasiasa anajua kile.
Ndio lazima tunaongea.
Wewe mwanajamii unatoka kule kwenye ngazi ya chini, kipi kinazungumzwa chini sasa hivi?
Unaona, unaona kusema Mlima Kenya imegawanyika sijui, na ndio maana hapo sasa niko Mlima Kenya haijagawanyika. Ni mazungumzo tu ya watu ambao wako na ubinafsi peke yao. Mimi kwangu sioni shida maana mambo ya Mlima Kenya sio mambo, sio nchi mzima. Hiyo ni jamii ambayo iko na desturi yake, iko na jinsi ya kufanya mambo zao, iko na mwelekeo. Maana kama yule amewekwa pale ndiye anaongoza Mount Kenya, mimi sioni mwingine akuje aseme ni yeye ndiye anaongoza, ili hali yule anaongoza anafanya matarajio ambayo yale jamii yenye inataka. Ili tuweze kumaliza hizi kelele za hapa chini na tukuwe na uhusiano mzuri.
Umekataa kutuambia hizo kelele ni zipi?
Kelele ndio hizo za kusema Mount Kenya imegawanyika. Kwangu haijagawanyika. Na ndio maana nikakueleza
Shida iko wapi Mount Kenya?
shida, si nimekueleza shida pale. Kuna wale ambao walikuwa kwa ile serikali na yenye serikali ambayo tuko nayo sasa. Sasa wenye walikuwa kwa hii mlengo ingine, maybe walitofautiana na viongozi ambao wako already wako kwa hii serikali. Na sio ati ni kukosana, ni kutofautiana tu kimaendeleo. Unaelewa? Kimaendeleo. Na mtu kujieleza, sio ni shida mbaya kujieleza. Kujieleza si ni haki.
Lakini mumeambiwa sasa msiongee, nyinyi mkubali kile ambacho mnakipata.
Unajua kwa nini tunaambiwa tusiongee? Ni kwa sababu kuna kuongea na kuna kupiga kelele. Sasa hiyo zo kelele ndizo hawa viongozi hawataki.
Kelele ni zipi?
Viongozi wanataka mlete sera zenyu. Kama ulichaguliwa ukiwa upande wa upinzani na kama ulichaguliwa ukiwa upande wa serikali ambayo tunahudumu sahi, zile sera ambazo uliambia mwananchi zilete kwanza utekeleze, baadaye usije ukisema mambo ya mtu mmoja. Wewe chenye ulichaguliwa ufanye, umefanya. Hiyo ndilo jambo tunafaa kuangalia. Maana tukiendelea kusema mtu fulani, muda unasonga, mtu unayoomba. Tena tukaekae tupige kengele, mkimbie tena uwanjani, nawe mbali udanganya wananchi. Kwanza wewe mwenyewe unapiga kelele. Nini hasa unafanya kwa jamii? Ni matakwa gani umechukua? Maana wewe unaenda unaambia jamii hivi, ndio jamii ndio inaongea huko kwa mtandao, inaongea, inasema hivi. Ili hali mambo sio hivyo.
Naam. Hili ni taifa ambalo ni la demokrasia na umezungumzia pakubwa sana daktari, ujumuishaji wa vyama vingi, na serikali inapojaribu ama naibu rais anapojaribu kuiambia jamii yake inyamaze, kwa sababu tayari huku washapewa mbolea ya bei nafuu na wameambiwa kwamba bado kuna ahadi nyingine zinatekelezwa, kwa hivyo wanyamaze hata kama wanapitia maumivu ya kiuchumi.
Kwanza tuseme ya kwamba katika Mlima Kenya viongozi wote, karibu wote, zaidi ya 95% wote wako katika mlengo wa serikali.
Naam.
Wote, kutoka MP, senator, governor, MCA, wote. Kwa hivyo wote wako katika serikali.
Mrengo wa serikali. Naam.
Wao ndio viongozi na wao wenyewe ndio wanazungumza.
Nazungumza
Wengine wanazungumzia juu, wengine wanazungumzia chini.
na wakatikati.
Na Na ile mambo sana sana sio ya kugawanyika, kwa sababu hata mgawanyiko ni wa wale wako katika serikali.
Naam.
Kuna ma CS na DP wao ni huko, sio watu wale hawakuchaguliwa. Watu wale hawakuchaguliwa wamekimya. Wale wengine ambao wanazungumza ni wale wako pale chini, wale ambao wamefinywa na chakula, sana sana bei ya mafuta, bei ya kufanya biashara, shule. Umeona hata university leo ukiangalia kwa magazeti unaona watoto wengi wamekimbilia university za kibinafsi.
Naam.
Ni ukweli wa mambo. Na vile na ile mpango ambao serikali ilikuwa inaleta, mimi nilikuwa naona kama ni mpango mzuri, lakini kulingana na vile umetekelezwa, unaona wanafunzi, wazazi, mambo hiyo. Kwa sasa hivi leo nimepata simu kadha wa kadha, watoto ambao wako shule ambao wamewekwa nyumbani kwa sababu pengine ya tuition money, mambo kama hayo, na ni lazima watu waongee ili serikali ijue.
Asante. Huyo ni Daktari Moses Mwangi, na vile vile tumekuwa naye Benson Gitau ambaye ni mwanaharakati wa jamii. Yeye yuko hapa kutetea jamii, kuhakikisha kwamba kauli ya jamii inaweza kusikizwa, kando na kwamba wanasiasa wanapanga mambo ya sera na mambo ambavyo yanavyoendeshwa kiserikali, pia jamii na kauli yake, na yeye ni mmoja wa wale viongozi wanaohisi kwamba lazima watoe kauli zao kuweza kuiwakilisha jamii. Niwashukuru sana kwa kuja studioni magharibi hii, na hapo ndipo ninapofika mwisho wa kipindi hiki cha Jukwaa la KTN Jumatatu hii. Sina la ziada, na niseme asante na kwaheri sana. Ubaki na wingi wa kheri. Mimi ni Suleiman Yeri, mwenzangu Ali Manzu anakuja hapa na taarifa za KTN leo.